Mahusiano utatusamehe, umekuja superwoman, lakini lazima mambo mengine pia uguse.
Tuswame tu, tuzoee.
Tuwie radhi.
Haya.
Ai Tesi. Tesi bwana, katika miaka 10 ya Diamond ile ya Kigoma.
Kigoma ndio.
Naikumbuka ile.
Kwanza kwa mtu asiyemjua Tesi, Tesi ni nani? Tesi ni mwanadada ambaye mama
Mama Moza.
Mama Moza.
Moza ambaye amezaa na Aslay,
Aslay.
Aslay.
Aslay sana.
Moza mrembo jamani.
Alafu
Amezaa na Aslay. Aslay ni yule mwimbaji Aslay.
Tunakuja huko.
Yes,
Alafu kwa nini ile couple ambayo ex ambao hawa yani ex bora kwani hakupewa huyu?
Hapo Ex bora angekuwepo, angepewa huyo.
Kwani hakuwepo huyu kwenye category na na hawagombani.
Ambaye yeye na Aslay hawagombani.
We Aslay, Aslay haja move on.
Walisha gombana.
Washacharuana hawa, si unakumbuka wewe?
Hatujawahi kugombana sisi.
Hamjawahi kwenye ma interview haya.
Hatujawahi kugombana kwenye interview.
Tesi ndo alikuwa ametulia. Lakini Aslay sasa.
Aslay.
Aslay popote ulipo tusamehe. Umeshanifahamu vizuri eh? Tunakuja hapo hapo ile miaka 10 ya Diamond wakati mmeenda Kigoma na treni na kurudisha nyuma.
Kigoma yo.
Mimi sikuwepo.
Wewe ukuwepo.
Huyo kuwepo
Na hapa hii ni kwa udhamini wa producer wetu Majid Mbinga Nkalimambi pia.
Umemuingiza hapo sasa. Kifo cha wengi.
Tulishauriana katika hili. Bwana Tesi, ulikuwa na sio mbaya kuwa na mahusiano au unasemaje nani?
Sio.
Sio mbaya, sio mbaya.
Let me continue.
Mlianza mahusiano ndani ya treni na mtangazaji wa Wasafi Mchaga OG.
Awe. Adoyo.
Ndio vizuri. Mlianza mahusiano
Mchaga huyo huyo.
Mchaga ndio.
Mchaga huyu, Mchaga OG huyu.
Haba dindindi.
Mchaga OG.
Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya.
Sio mbaya, mahusiano ni
Refresh man.
Na sio mbaya, ni
kitu cha
Sio
kijana tu.
kawaida.
mbaya, Mchaga naye naniliu.
Mkadeti na Mchaga, mkaenda Kigoma kwenye treni, mkaspendi wote, mkaenda Kigoma mpaka hoteli. Mchaga akatoka hoteli ya watangazaji akaja hoteli ya masuperstar huku. Umenifahamu vizuri eh?
Mchaga.
Kiaugo.
Mkarudi Dar es Salaam. Dar es Salaam mkaendelea kudeti, ila we ulimwacha Mchaga kwa sababu Mchaga akawa limbukeni anamtangazia kila mtu kwamba niko na nani? Na Tesi Chocolate.
Na Tesi, binti mrembo.
Kwa hiyo ina maana kwamba Mchaga ana kaba.
Ana kaba
Friji lake aligandishi.
Aligandishe.
Sasa hapo Dida umekuja kwetu sasa.
Umekuja kwetu sasa hapa
Tumeungana. Karibu.
Nimerudi
tumeungana.
Karibu Dida, karibu sana.
kwa sababu hiyo ya kwenda Kigoma roho iliniuma sana. Nilikuwa zangu Sauzi. Yaani treni inaondoka mimi naenda natua Bongo. Sasa labda ningekuwepo ningeweza kuchangia, niliwaona ila sikuwaona, ndio maana nimewaachia nyie uwanja.
Kwa hiyo wakarudi hapa. Baada ya kurudi hapa Mchaga sasa akaachwa na ubibie kwa sababu Mchaga alikuwa anatangaza kwa
Maskini Mchaga,
Kwa kila mtu.
kila mtu.
handsome boy Mchaga wa watu.
Mimi Mchaga aliniambia Bwana Juma, mimi ninachotaka kukifanya sasa hivi naona huyu binti kama haba limekuwa ndindindi sana, nichukue picha zake nibandike kwenye mistimu. Kama imani upendo la miujiza.
Kwa hiyo hiyo ni kweli, hiyo ndo sababu kubwa ulioachana na Mchaga?
Kwanza aliwahi kumdeti, alafu mengine ndio atasema kwamba nilimdeti labda hivi na hivi, maana muulizeni kwanza.
Tuendelea.
Tesi, kuanzia Kigoma pale.
Sijawahi kumdate Mchaga.
Tesi.
Sijawahi kudate mimi na mtu yoyote wa Wasafi.
Tumezalilika.
Sijawahi kudate na Mchaga. Na kama watu walikuwa Kigoma, Juma ulikuwepo. Na useme ukweli.
Nilikuwepo.
Mimi nikaa na Nasma.
Nilikuwepo. Ndio.
Juma, sema ukweli.
Mwanzo wa safari, asema ukweli, mimi sijamzuia kusema.
Basi Tesi, ngoja kwanza mwache Juma aseme kwamba ukweli.
Na yeye ndio alikuwa. Yule mpaka makeup wako
Ngoja kwanza
Sijakaa.
Ndio.
Juma aseme ukweli. Juma, ndugu yangu.
Wewe ndio umesema mambo ya Kigoma, wewe umesema mabibi.
Aseme, yani aseme ukweli.
Wewe ndio
Mimi
Wewe ndio umelianzisha.
umeuliza. Sasa kwa sababu Juma alikuwepo kaambiwa, unajua kusutwa naye mtu mzima nao na midevu yako kama
sijawahi kukaa na Mchaga.
Jamani.
mizizi ya tulatula ndio utulie.
Kusutwa kunahitaji nafasi.
Huyu alikuwepo kweli na pamoja na Juma walikuwepo.
Nilikuwepo, nilikuwa busy na mambo mengine.
Lakini wewe ndio umeanzisha kwamba hilo la Tesi, si umetaka Tesi akujibu? Sasa Tesi anajibu na Juma alikuwepo. Juma ndio mbea mkuu. Juma atasema, Juma anachokiongea Idris ni kweli kwamba Tesi alikuwa anamdate Mchaga, labda uliona kwa mbali au uliwaona wako karibu?
Mimi nilikuwa busy na mambo mengi. Wako ni tulikuwa kuna mambo mengi, Dida.
Dadida, mimi hiyo Kigoma nilikuwa nimekaa na Nasma mwanzo mpaka, yani kila sehemu nilikuwa naye, and that's true. Kwa waliokuwepo wanajua na waliona. Sijawahi kukaa na Mchaga hata nusu saa kokote. Hajawahi kuja hotelini kwangu sijui nini, hajawahi.
Ndio.
Tulikuwa tunachanganyika na watu wote wanaona. Actually pia siwezi kudate na Mchaga. Sorry.
Kwa nini?
Kwa nini sasa?
Kwa nini?
Mchaga mbona handsome boy?
Mimi tayari nina yani sitaki kusema vitu vingi, lakini Mchaga anaonekana mdogo sana kwangu. Na katika kitu ambacho nimejiekea mimi katika Watu ambao nitakao date nao au nitakao kuwa nao, I need a man ambaye ataonekana mwanaume pembeni yangu kwamba huyu mimi ni mwanaume wangu.
Kwa hiyo Mchaga hafai.
Hajasema, naomba tena niseme, hajasema
Sijasema.
Jamani Mchaga.
hafai. Hajasema hafai. Tesi amesema kwa umri wake na anavyomuona Mchaga hawezi kudate na Mchaga.
Yes. Yes. Yes.
Lakini yani kwa maana yake Mchaga akikaa pale.
Sijasema hafai.
Yaani hata kukudate wewe Idris hawezi.
Sasa usio mimi ni Mchaga.
Mchaga. Kwa hiyo yani wewe Tesi
Yaani siwezi
Mbona Tanzania mimi
unataka sampuli kama akina nani? Subiri. Twende kama akina nani ndio anakufaa?
kama Zembwela, Kawau.
Zembwela.
Mbona Zembwela jamani?
No, yani mimi nataka mtu ambaye hata nikitembea naye itanijengea heshima. Yaani kwamba ni mwanaume kidogo, awe na mwili kidogo.
Awe na nyama.
Ricardo Momo. Nakutajia Ricardo Momo.
Hata Ricardo vile.
Eh?
Yani umeniuliza mifano.
Na Doni Fumbwe.
Juma achana na hayo maswali.
Fumbwe naye si nani mambo yetu.
Nani liu?
Kwa hiyo hiyo manake hiyo manake hiyo ya Mchaga imenani, na nikasema kwamba Mchaga sasa ukasema ulimwacha
Vunja Bei.
Babu Idi tu uso umekushuka kama ngoma ya kibisa basi.
ukaambia sema kweli Tesi umenisuta leo, umenisuta.
Uso umekuamba tayari. Lazima Juma alikubali kwamba kasutwa na Wema pamoja na Ntezeni.
Babu Idi kazalilika. Mimi nimekubali nilisutwa.
Leo umekuja kusutwa wewe tena
Tena
Nimesutwa mimi.
studio.
studio aibu mzee mwenzangu, ndevu zote
Nimesutwa studio.
Cheki vimiwani vilivyokaa mbali mbali.
hizi. Jamani
Utafikiri havina frame.
Tunaelekea siku ya wanawake duniani.
kama limwa English.
Nasutwa na kanga zote hizi mimi jamani.
Babu Idi leo Babu Idi umeamkia pabaya.
Nani Tesi? Tesi, unamzungumziaje nani?
Unataka nyingine?
Unamzungumziaje Fred Vunja Bei?
Vunja Bei.
Juma.
Na kusinika.
Hatari.
Kusinika kijana.
Shukrani, shukrani.
Okay, Vunja Bei, he's a very good person.
Okay. Kwa Kiswahili tuende. Kuna mama buza huko wanakusikiliza.
Kuna Dida Kucha huko?
Kuna dada kucha huko saizi.
Okay, Vunja Bei ni mtu mzuri. Ana upendo.
Ndio.
Okay, Vunja Bei ni mtu mzuri, ni kijana ambaye ni mpambanaji, ana inspire watu wengi, anatu inspire sisi pia ambao tunapambana. Tunamwangalia kwa jicho lingine kwa sababu amekuwa, amekuwa na amekuwa tena. Kwa hiyo nikimzungumzia Vunja Bei namzungumzia kama mtu ambaye anani-inspire. Ni mtu ambaye ameshawahi kunishauri, ni mtu ambaye ameshawahi kunisaidia kwenye njia moja au nyingine, kwenye biashara zangu. Kwa hiyo ni mtu mzuri, naweza nikamwongelea hivyo.
We labda Juma ulikuwa unamaanisha nini kumuuliza nani Idris?
Ana labda ngoja
Idris
Ulikuwa unamaanisha nini kumuuliza Tesi hili swali la Vunja Bei? Na kwa nini usimuulize mtu mwingine?
kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa. Sasa hapo hapo namuongezea Tesi pia. Vipi Vunja Bei, unaonaje anastahili akitaka kuja kukuoa, anastahili kuwa mume wako?
Hapana.
Lakini inasemekana kwamba unatoka na Vunja Bei
Ni Juma nisaidie hapo.
Maneno.
mwenzako. Na ndo katika watu wake wote ambao akisema hapa kukuluke kwako wapindui.
Maneno,
Na muda mrefu kweli na Vunja Bei.
Asante partner.
Ushampata partner sasa.
Hapana.
Na katika biashara zako pale ana mkono kwamba anakushauri na mzigo pia nao anaongeza kuliko wengine wana maneno mengi.
Vunja Bei. Vunja Bei sio mwanaume wangu.
Umekanwa live leo mkinga.
Haja.
Ni mjomba wako yule.
Vunja Bei ni mtu ambaye Vunja Bei ni mtu ambaye tunajuana, hiyo siwezi kukataa.
Ndio.
Ni mtu ambaye naweza nikampigia simu, nikamwomba ushauri wa kitu fulani, anaweza akanipigia simu, bwana Tesi kuna issue hii hapa, naomba shiriki.
Unaweza ukampigia simu mbele yetu tu ni ya ghafla. Tumsikie
Ghafla
Hebu mpigie hapo ili akupe huo ushauri.
anakuitikiaje. Akuite mdogo wangu au nani?
ushauri. Hii tunaelekea kwenye super nini?
Superwoman.
Superwoman. Na
Mpigie
Kama kuna wanaume hawaogopagi na kama kuna mwanaume anasapoti wanawake kama ambavyo na Tessy Chocolate anasapotiwa na Vunja Bei, tumpigie makofi Vunja Bei jamani.
masuperwoman hawaogopagi kupokea simu, kupiga simu. Tumpigie makofi.
Kuna kina Nadia Baby wanatamani na wao wapate namba ya Vunja Bei.
Ana inspire. We, wapate kama Vunja Bei.
Sasa hivi.
Sasa.
Hebu mpigie simu hapa akupe ushauri, mwambie mzigo umeingia.
Siwezi kumpigia simu.
Mtume.